Mwenyekiti wa Simba hapa Dodoma. Sisi tumekuja kuwakilisha wenzetu wa Simba hapa Dodoma kuazimisha siku ya Simba Day ambao huwa kila mwaka huwa tunafanya. Kwa hiyo huwa tunatembelea vituo vya kusaidia watoto ambao hawajiwezi. Mfano mwaka jana tulienda Matumaini na safari hii tumeona tuje Miyuji. Kwa hiyo tumekuja kwa ukarimu kuwakilisha wenzetu kuazimisha Simba Day pamoja na wiki ya Simba. Kwa hiyo tuko hapa, niko na viongozi pamoja na wanachama wa Simba Sports Club, niko na katibu wangu naye atazungumza kidogo. Kwa hiyo tumewatembelea leo watoto wako kuja kuwasaidia kitu hata kidogo ambao tumejaliwa kukipata, kuja kuwasapoti hawa ndugu zetu ambao wana matatizo.
Tumekuja hapa kwa niaba ya kutoa msaada mahitaji mbalimbali kwa ajili ya watoto. Nadhani mambo mengi mwenyekiti ameshaongea. Tunaadhimisha wiki ya Simba Day Dodoma, kwa hiyo tumekuja kuwakilisha wana Simba wenzetu. Watoto oye!
Tunasema asanteni sana wanasimba kwa upendo wenu, kwa majitoleo yenu kwa watoto wenye uhitaji. Tunasema asanteni sana.
Na sisi tunashukuru.
Mungu awabariki kwa moyo wenu wa upendo.
Amina.
Pale mlipopunguza, basi tunaomba Mungu apajaze mara 100. Tunawaombea ili nia yenu Mungu aweze kuibariki zaidi.
Amina.
Asanteni sana kwa upendo wenu. Karibuni tena siku nyingine.
Asante sana.
Naam.
Na tuna safari ya kwenda Dar es Salaam jioni.
Asanteni sana. Tunawaombea.
Ndio kele kesho.
Tuombee. Nani?
Amina. Tutawaombea.
Mwili kama umesisimka hivi kwa sababu jinsi ninavyowaona watoto wote ni wasafi, yani wako wana furaha na nini. Hii kazi kiukweli inahitaji moyo sana sana. Hii kazi inahitaji moyo mkubwa. Na napenda sana kuwapongeza masista. Sisemi hivi kwa sababu tumefika hapa, hapana. Ili napenda kulisema na nyie mlisikie na pia liwatie nguvu. Kiukweli mnawatunza watoto vizuri. Tulipofika hapa walipotuona tu wametukimbilia wakiwa na furaha na amani kabisa, inaonyesha kabisa hapa kuna amani. Lakini pia ili tendo tulilofanya hapa si hatujalifanya kwa ajili ya kutafuta sifa wala kutafuta nini. Na sisi pia huko katika shughuli zetu na nini, na sisi tuna sehemu yetu ya vile vipato vyetu ambavyo huwa tunavipata kidogo kidogo, basi tunatoa fungu la 10 ambalo kimsingi katika maandiko mnatufundisha hivyo hivyo kwamba katika machumo yetu basi na sisi tupate kutoa fungu la 10.
Pesa sadaka.
Tumelitoa hapa na kuna wenzetu wametoa maeneo mengine huko, kwa tunatoa kidogo kidogo.
Amina.
Tunashukuru sana sana na pia tunaahidi kurudi tena katika hiki kituo.
Mungu awabariki mno.
Tumewapenda sana, tumewapenda ukarimu wenu, tumependa ukarimu wa watoto. Tunashukuru sana. Sawa.
Piga wewe, tupige sisi ambao hatuna jezi, sisi ndio wawakilishi.
Mimi nimevaa jezi, sema hajajua jezi yenyewe nimeivalia. Sema
Wewe una roho mbaya kama mjumbe.
Jezi.
Hapa tunaingia kwenye ndinga. Kama wachezaji wa nani? Wachezaji wa Azam.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.